Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadur Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ndugu wapendwa mnaotufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, leo walillahi alhamdu tumekuja na somo ahamu, somo muhimu, somo nyeti sana katika maisha yetu sisi wanadamu kwa ujumla wake, bila ya kujali dini, jinsia, kabila au taifa unalotokea. Yeyote yule ambaye atakuwa amebahatika kukutana na klipu hii, basi kabahatika kukutana na kitu kikubwa ambacho kinaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Mada ambayo tumeiweka mbele yenu leo, tunataka tuzungumzie mada inayosema siri ya ardhi, siri ya ardhi au siri ya mchanga au siri ya udongo. Kuna siri gani katika ardhi? Kuna vitu vingi sana vipo katika ardhi, ama ardhi ina siri nyingi sana ambazo sisi wanadamu tungelijua kuitumia vizuri ardhi, basi tungefanikiwa kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Moja katika siri ya haraka haraka tu ya ardhi ni pale ambapo imetumika ardhi kumtengeneza kiumbe ambaye ni mimi na wewe. Siri kubwa sana. Kwa nini Mungu aliamua kuchagua ardhi, yani udongo au mchanga, ndio uwe wenye kumuumbia mwanadamu? Na tukumbuke ya kwamba wakati mwanadamu anaumbwa kuna vitu vingi vimeshatangulia kuumbwa duniani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuvitumia vitu vyote hivyo kumuumba mwanadamu, badala yake ameamua kuitumia ardhi, yani udongo ama mchanga. Khalaqahu min turabi, Mungu anasema tumemuumba Adam kutokana na udongo, kutokana na ardhi. Kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu kwa kupitia ardhi? Ndio mada yangu leo, nataka nizungumzie siri iliyoko kwenye ardhi. Ikiwa sote tunakubaliana kwamba sisi chimbuko letu, asili yetu ni ardhi, tunafaa kusema au yaswihi kusema kwamba sisi ni watoto wa ardhi. Ndio maana jina la Nabii Allah Adam kaitwa Adam. Adam sio lugha ya Kiarabu. Jina Adam sio lugha ya Kiingereza. Jina Adam sio lugha ya Kiswahili. Hilo ni jina la Kilatini, watu wa mwanzo kabisa walioanza kuishi. Mungu aliamua kumwita Adam kwa jina la kabila lile, na ilikuwa ikiitwa Adamaha. Ilikuwa ikiitwa Adamaha. Adamaha maana yake ni ardhi au udongo, ndio Adamaha. Kwa hiyo mimi na wewe tulipoitwa mwana wa Adamu, maana yake tumeitwa mwana wa ardhi au mwana wa udongo. Kwa sisi ni watoto wa udongo. Ndio maana leo nataka nikuletee siri nyingi sana ambazo wallah, ukitumia ardhi, ukitumia mchanga, ukitumia udongo, utakwenda kupandisha cheo chako kazini. Ukitumia udongo, ukitumia mchanga, utakwenda kupata mahaba na mawada mengi kwa watu wapendao. Ukitumia udongo utapata bahati nyingi. Ukitumia ardhi utapata vitu vingi vikubwa. Ndio maana nikakwambia mada yangu leo nazungumzia siri ya ardhi, yani siri ya udongo. Kwa nini tunaizungumzia siri ya ardhi? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika Suratul Zilzala au Zalzala, anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni siku ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko wake.
Sikilizeni nikwambieni ndugu zangu mnaonifuatilia, kuna siku ardhi itatetemeka. Mungu anaisema ikitetemeka ardhi itafanya nini? Wa akhrajatil ardu athqalaha, itatoa ardhi mazito yake. Ndio maana nikakwambia kwenye ardhi kuna mambo mazito, kwenye ardhi kuna habari ngumu mno, lakini kwa sababu watu wengi hatufahamu namna ya kuitumia ardhi, wengi tunanunua ardhi kwa thamani kubwa, tujenge majumba, magorofa, tujenge maapartmenti, tujenge mahoteli, maviwanda, tujenge vitu fulani vya kibiashara, ama tujenge majumba ya kulala na kuishi. Lakini kumbe ardhi ina faida nyingine kubwa kuliko hizo. Hizo zote ni jumla ya faida za ardhi, lakini ardhi still bado inatakiwa itunufaishe zaidi kuliko hiyo. Ardhi ina uwezo wa kukupa ulinzi wewe, ukapata ulinzi zaidi ya mabodyguard. Kama unaona leo kina Diamond, kina Harmonize, kina nani wanatembea na mabodyguard, watu wenye vifua, basi ardhi ina vifua, ina kifua kikubwa, ina silaha kubwa, ina nguvu kubwa ya kukutengenezea security kuliko chochote unachokifikiria. Ardhi ikikukataa, umekataliwa na kila kitu. Ardhi ikikukubali, umekubaliwa na kila kitu. Kitu ambacho watu wengi hawakijui, nataka niwaambie, ardhi inasikia. Mwanadamu unatakiwa ili utengeneze power yako, utengeneze nguvu yako, at least kwa wiki ama kwa siku uongee na ardhi mara moja. Yaani ardhi uzungumze nao. Kuna watu ardhi inawakataa na kuna watu ardhi inawakubali. Asili ya ardhi sisi ni kutukataa. Ukisoma katika sira na history utaona namna mwanadamu alivyoumbwa, kilichukuliwa kipande cha ardhi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi na hadithi nyingine mbalimbali zinaeleza kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu anataka kumtengeneza mwanadamu, yani baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril aje katika ardhi achukue kipande cha udongo. Alipofika akakuta ardhi inatetemeka, ardhi inahangaika. Jibrili akaiuliza ardhi, una nini wewe? Mbona nimekuja mimi kuchukua kipande kutoka kwako? Akaambiwa kiumbe, una nini? Mbona umekasirika? Ardhi ikasema, mwambie Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yusfiku fiha wa man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hivi Mwenyezi Mungu anataka kumuumba kiumbe ambaye atakuja kufanya ufisadi, atamwaga damu, atafanya ubadhilifu, atafanya dhulma. Kwa hiyo utaona wakati Mwenyezi Mungu anataka kumuumba Adam, ardhi iligoma, ilikataa. Kwa hiyo ardhi asili yake ni kutukataa. Ardhi asili yake ni kutukataa. Kuna watu leo wanapoishi wamekataliwa na ardhi, na ndio maana unahangaika sana kwenye biashara nyingi. Wewe ni fighter, mashallah, unasafiri, unafanya kila fursa inayokujia mbele yako, lakini still bado hufanikiwi. Ni kwa nini? Kumbe ardhi imekukataa. Kumbe dawa yako wewe ungejua kusema nayo tu ardhi. Ardhi inasikia. Mahalu shahidi ni hapa. Ikiwa ardhi ilifanya mujadala, conversation na Jibril, alipotumwa Mikail, ardhi ikaleta mjadala. Alipotumwa Israfil, ardhi ikaleta mjadala. Kwa hiyo ardhi kama inazungumza, ardhi pia inasikia. Ndio maana Mwenyezi Mungu ataambia, ya ardhi iqla'i ma'ak, ardhi shikilia maji yako, kamata maji yako, usitoe maji yako. Kwa Mungu kuna amri atazitoa kuiamrisha ardhi isifanye kitu fulani, na ardhi itakuwa imesikia. Sasa hivi tunavyotembea, tunavyoongea, tunayoyafanya, ardhi inasikia. Kwa hiyo ardhi ukisema nayo, nitakufundisha leo namna ya kuzungumza na ardhi ukapate siri kubwa sana kwenye maisha yako. Ardhi ukisema nayo itakupokea na utafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, na siku ambayo itakapotetemeshwa ardhi mtetemo wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa mazito yake. Ardhi ina mazito. Waqala linsanu ma laha, mwanadamu atasema hii ardhi leo ina kitu gani? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, Mungu anasema ardhi ina habari nataka kutoa. Hii ardhi ndugu zangu ina habari nzito.
Ardhi ina mambo mazito, ardhi ina vitu vikubwa. Tena sana sana ardhi na habari nzito kwa mwanadamu, kwa sababu mimi na wewe maumbile yetu ama moja katika madini yaliyotumika kuumbwa sisi imetumika ardhi, na sisi maumbile yetu yamechanganywa na ardhi na mbingu. Yaani sisi tumeumbwa kupitia madini yaliyoko mbinguni, sisi tumeumbwa kupitia madini yaliyoko ardhini. Na ndio maana sisi ni watawala kuanzia duniani mpaka mbinguni. Sisi ni watawala, Mungu katujalia tuweze kutawala. Ushahidi uko wapi kwamba pia kipande cha mbingu kimetumika kutuumba sisi? Mwenyezi Mungu aliposema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratiqa, anna samawati wal arda kanata ratiqa fafataqnahuma. Allah anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratiqan fafataqnahuma, hawaoni wale waliokufuru kwamba hakika mbingu na ardhi vilikuwa ni kitu kimoja viambatani. Fafataqinahuma, Mungu anasema tukavipambanua, tukavipasua. Ilipopasuka, yani ardhi na mbingu vilikuwa ni kama duara, kama mpira hivi, shikili kurra, wanasema ilikuwa mfano wa kama mpira. Sasa Mungu alipokuja kuvipasua, mbingu ndo ikajitenga kaenda juu na ardhi ikabaki chini. Sasa kwa sababu mbingu na ardhi vilikuwa ni kitu kimoja, vilivyopambaukana, kuna baadhi ya chembe chembe za ardhi zilikwenda mbinguni na kuna baadhi ya chembe chembe za mbinguni zilikaa ardhini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipofanya maamuzi ya kumuumba Adam, yani mimi na wewe, kupitia ardhi, it means that kuna baadhi ya madini ambayo yalikuwa mbinguni yaliyobaki ardhini yalitumika kutuumba sisi. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa madini yaliyoko ardhini, sisi tumeumbwa kwa madini yaliyoko mbinguni. Lakini Mungu akachagua maisha yetu 100% yawe ardhini, ijapokuwa maisha ya baba yetu Adam asilimia kadhaa aliishi mbinguni. Ndio maana Adam aliweza kuishi mbinguni, akaweza kuishi na ardhini. Kwa hiyo na sisi pia tunatarajiwa tutaishi pia mbinguni, kwa sababu kote huko tuna asili napo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa fiha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mungu anasema minha khalaqnakum, kwa hii ardhi ndo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi tutakuwekeni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo hiyo ardhi tutakuumbeni tena, tutakutoeni tena kwa mara nyingine. Kwa sisi ardhi ni sehemu ya maisha yetu. Sasa kuna siri gani katika ardhi baina yetu, baina ya mwanadamu na ardhi? Baada ya kuwa tumekwisha ona kumbe sisi maumbile yetu yanatokana na ardhi na kila mtu anajua, na tumekwisha ona uzito wa ardhi ambao Mwenyezi Mungu ameubebesha ndani yake, kwamba anasema akharajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa mazito yake, na mwanadamu atasema ardhi leo ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi inataka kuhadithia mambo iliyo nayo. Kwa kuna mambo hapo kwenye ardhi tunataka tuhadithiwe nayo, yatatoka. Ni mambo gani hayo? Ndio sasa nataka unisikilize vizuri, nikupe siri zilizomo ndani ya ardhi. Kama unataka ufalme wako upo katika ardhi. Kama unataka ubabe upo katika ardhi. Kama unataka uwe mfanya biashara mkubwa ipo katika ardhi. Kama unataka kuwa mwanachuoni mkubwa ipo katika ardhi. Kama unataka kuwa whatever, fakisi ala dhalika takuna alama. We kisia hata unachokitaka wewe utakuwa ndo umeshaelewa hivyo. Basi kila kitu kipo katika ardhi. Lakini tunawezaje kuitumia ardhi ikatunufaisha? Mfano, nitakurejesha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo Mtume anatoka Maka anaelekea Madina, maadui walikuja kuizingira nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa stori ndefu, Mtume alimwambia sana Ali, njoo ulale kwenye kitanda changu leo, maadui wanakuja wanataka kuniua. Tena hapa kuna kitu nasoma hapa. Hivyo leo wewe anakuja mwenzako anakwambia, "E bwana, leo nimepewa taarifa majambazi watavamia nyumbani kwangu, kwa hiyo twende ukalale kwangu, mimi nilale kwako." Hivyo utamuelewa huyu mtu wewe, utaambia wewe usinitanie wewe. Lakini Mtume anamwambia sana Ali, leo kuna watu watakuja kunivamia, watakuniua, Kwa tafadhali uje kulala nyumbani kwangu. Sayyidina Ali akaenda akalala katika nyumba ya Mtume. Hata maswahaba walitamani kujua Sayyidina Ali alipolala katika nyumba ya Mtume alijisikiaje, na aliyakuwa anajua kabisa kwamba hapa wanakuja majambazi, wanakuja watu kuvamia kwenye nyumba ya Mtume. Alijisikiaje? Walipomuuliza akasema, wallahi hakuna siku niliyolala usingizi mzuri kama siku hiyo. Hata nyumbani kwangu nilikuwa nikilala usingizi wa mang'amung'amu, lakini siku nililala katika nyumba Mtume nikiwa na hakika Mtume anakuja kuuliwa avamiwe, nililala kwa raha sana. Akaulizwa kwa nini? Akasema naam, kwanza mimi nimesacrifice kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akajua mimi nikifa damu yangu itakuwa ni fidia. Nimemfidia Mtume Muhammad. Kwa nimeona kwamba kwangu ni fakhari na ni jambo kubwa sana kufanya hivyo. Kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wa karramallahu wajha, alipoambiwa na Mtume Muhammad akalale, Mtume siku aliyotoka ili wale maadui wasimuone, Mtume alitumia mchanga kuwalaza. Kwa moja katika faida ya mchanga, udongo ama ardhi, unaweza ukaitumia ardhi kuwalaza maadui zako wasikuone. Unaweza ukaitumia ardhi kulaza nguvu za watu ambao wanakudhulumu wasiweze kukudhulumu. Unaweza kuitumia ardhi kupata unachokitaka. Mfano, siku moja alikuja mdogo wangu mmoja hivi akaniambia, brother bwana, leo nimeona maajabu. Nikamwambia yepi? Akasema nimeenda kwenye kijiji fulani, nilikwenda kukodi shamba kipindi cha mazao, kuna watu wanatoka mjini wanakwenda kukodi mashamba kwa ajili ya kulimisha. Sasa anasema nimekwenda kule nikakuta eneo lile mashamba yanakopwa kwa shilingi 700,000 eka moja. 700,000 eka moja. Akasema mimi sina hiyo pesa, nipunguzieni. Akaambiwa akajaribu mashamba mengine. Anasema nikasogea pembeni kidogo, yani papo niposogea lile shamba niloambiwa 700,000 kwa eka moja naliona. Niposogea pembeni nikakutana na mzee mmoja, nikamwambia mzee, nataka kukodi shamba hapa la kulima, nipunguzie bei kidogo. Mzee akaniambia mimi shamba hapa nakodisha kwa shilingi 300,000. Imagine, yani naona kabisa pale ndo kwa 700,000, kama hatua 10 kwa 700,000, halafu hapa nilipo 300,000. Nikaona nimeula na mazao yanastawi maeneo yae. Nikamwambia mzee unipunguzie kidogo. Akasema unataka eka ngapi? Nikamwambia nataka eka 2. Akaniambia basi nipe 200,000 katika kila eka. Mimi nikatoa 200,000 brother, kwa hiyo nimechukua mashamba brother, nalima kule, kwa hiyo naomba dua zako. Mimi nikahisi kuna tatizo. Nikamwambia kabla hujaanza kufanya movement yoyote, kanichukulie udongo wa hiyo ardhi hapo uniletee hapa, tufanye jambo. Kwa nini brother? Nikamwambia kanichukulie udongo uniletee hapa. Basi yule dogo akaenda, hakusita, akaenda kuchukua udongo akaniletea. Aliponiletea mimi nikautazama ule udongo nikasema maneno, nataka nikufundisheni sasa kuvumbua siri zilizoko katika ardhi. Mimi nikasema maneno, nikachukua udongo nikasema, wewe udongo wewe ardhi, mimi sikujui, lakini wewe unanifahamu vizuri sana. Najua huyu ndugu yangu anataka kuja kulima katika maeneo hayo. Inawezekana kabisa kuna maneno mabaya ulitamkiwa wewe, usimkubalie huyu, yeyote atakayelima hapo asifanikiwe, inawezekana. Au inawezekana kuna watu waligombana katika maugomvi yao wakaamua sasa kukushirikisha wewe usilete faida katika hiyo ardhi. Sasa mimi nakwambia kama ABALQAASIM, nataka huyu ndugu yangu atakapokuja kulima hapo umsikilize, umpokee na umkubali, usimkatae. Kisha nikasoma ile dua maarufu sana, A'udhu billahi bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa. A'udhu billahi samil alim minashaitani arrajim. Nikasoma hizo ziko tatu. Kuna a'udhu billahi minashaitani rajim, kuna a'udhu billahi samiil alim minashaitani rajim, tofauti hizo. Kuna a'udhu billahi minashaitani rajim, alafu kuna a'udhu billahi samiil alim minashaitani rajim, alafu kuna a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa, alafu kuna bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Ziko dua aina nne hizo nimekutajia. Ikamate ardhi. Ukitaka kujua siri nakupa siri. Chukua kivuli cha mchanga, Mchanga wa kivuli chako. Simama mahala kuanzia saa 6 jua limetoka, kivuli kipo kati kwa kati. Inama chini, chota kivuli, chota mchanga wa kivuli chako. Halafu nenda shambani kwako au nenda dukani kwako au nenda mahala ambapo unafanyia amalia zako, kazi zako. Chukua ule mchanga. Kama ni mchanga wako wa kivuli, somea maneno haya: Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hapo umejiwekea kinga. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Hapo umejiwekea kinga. Chukua hizo aya mbili, hizo dua mbili, zisome katika ardhi. Ukishamaliza ongea maneno yafuatayo. Sema hivi: hii ni ardhi ama huu ni mchanga wa kivuli changu. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu na kila shari ya mtu aliyetumia kivuli changu vibaya. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu na kila mtu ambaye anatumia mchanga wangu, udongo wangu vibaya. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu na kila mtu ambaye amenilaani kupitia ardhi. Unajua nikwambie kitu, mtu anaweza akakuvizia umetembea mahala akachota nyayo yako. Alafu akichota katika uchawi rahisi kuufanya ni uchawi wa nyayo. Ndio watu wengi ukimbilia huo. Akachota nyayo yako akajifungia chumbani akaongea tu. Hii hapa amekanyaga fulani bin fulani. Mimi nataka fulani bin fulani, nyendo zake zote anazoenda zifanikiwe. Miguu yake iwe kama kachomwa na misumari. Akienda mpirani akitaka kufunga goli awe kama kabeba zege miguuni mwake. Utakuta kuna wachezaji wa fulani hivi. Siwataji majina msije mkanishambulia bure. Lakini mnajua kuna wachezaji wa timu fulani, yeye na goli. Yaani yeye na kipa huyu hapa anapaisha juu. Watu wanarogwa hivyo, inachukuliwa vivuli vyao vile, mtu anapigwa nayo, matatizo yanatokea. Kwa nini? Umetumika mchanga kumfanyia hivyo. Kwa hiyo utaona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye aliuchukua mchanga akawamwagia wale maadui zake, akasema waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Anasema aliwamwagia ule mchanga, kisha akisema wamejaliwa baina yao, mbele yao kizuizi, nyuma yao kizuizi, hawatoamka hawa mpaka nitakapomaliza kupita. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawamwagia mchanga. Swali la kujiuliza, kulikuwa kuna vitu vingi vya kutumia. Mtume ndani mwake alikuwa na maji, kwa nini asitumie maji kuwamwagia? Mtume ndani mwake bila shaka alikuwa na nafaka ya vyakula, alikuwa na tende, mathalan alikuwa na asali. Kwa nini asiwamwagie asali? Kwa nini asiwamwagie tende? Badala yake alitoka nje na akachota mchanga akawamwagia. Ni nini hii? Ni kuonyesha kwamba ardhi ina siri kubwa. Mimi sikupi siri ya madini yaliyoko kwenye ardhi, sikupi siri ya sijui almasi kwenye ardhi, sikupi siri hiyo. Nakupa siri ya wewe mwenyewe na mimi kuitumia ardhi kunufaishe kwenye mwili wako kifizikale na kispiritually, yote kakufurahishe katika maisha yako. Ardhi ukiweza kuitumia vizuri itakusaidia. Basi yule bwana mdogo aliponiletea ule udongo, mimi nikasema nao, nikamwambia wewe udongo kama umepewa maneno ya laana, kama umepewa maneno mabaya, basi mimi nataka ukamfungue huyu bwana mdogo akilima afanikiwe. Nikamwambia rudisha huo udongo pale. Sasa msimu wa kulima umefika, wamelima. Msimu wa mavuno, shamba lake alilokodi mawili, aisee, ilikuwa mfano wa kuigwa. Mpaka wale wenye mashamba jirani wanamuuliza, bwana wewe umepiga pigaje hapo? Yaani umefanyaje? Umetokaje katika eneo hili? Akawaambia, kwa nini mnaniuliza hivyo? Akamwambia, eneo hili hakuna anayelima akafanikiwa. Watu wote wanaolima hapa hawatoki na chochote. Tunakushangaa wewe umewezaje kufanikiwa hapa kupata mazao kama haya? Mpaka aliyemkodisha shamba akaja akamwambia, niambie umetumia njia gani kufaulu hapa? Bwana mdogo akastuka, akasema mimi yuko mtu kanisaidia, lakini kabla sijakwambia nani kanisaidia, nataka uniambie na wewe kwa nini umeniuliza swali hili? Ndio yule bwana mkubwa mwenye shamba lake anamwambia, mimi nilikuwa na kaka yangu, tuligaiwa mirathi na baba yetu, aliandika kabisa usia. Baba akaandika mimi niirithi hili shamba, ndugu yangu akapewa majumba huko Dar es Salaam. Lakini ndugu yangu akawa amechukizwa, alikuwa anataka hili shamba. Kwa hiyo katika kugombana mimi nikamwambia sitochukua nyumba, nitachukua shamba. Ndugu yangu akakasirika, akaniambia utaona kama hapa utalima ama utafanikiwa. Kwa hiyo akachukua mchanga akaondoka nao mjini. Inasemekana huko ndo kawapelekea waganga, waganga wakalifunga ili shamba. Kwa hapo unavyoona, ndio maana shamba nimekukodisha 200,000, sijakukodisha 700,000, kwa sababu nilikuwa na uhakika hata hiyo 200,000 wewe hutolima hapa. Kwa kitendo cha kufanikiwa ndio nataka kujua ulitumia mbinu gani. Bwana mdogo akasema basi Nina brother yangu ndo aloyafanya haya mambo, ngoja niwakutanishe naye. Yule bwana akatamani kuniona, tukaja tukazungumza na yeye, ndiye akanielezea historia ilivyokuwa kwamba lile shamba lilipigwa laana, lakini mimi nikafanikiwa kulifungua kwa kupitia mchanga. Kwa hivyo mchanga huu ama udongo ama ardhi, ukisema nayo, ukiingia sehemu yoyote kwenda kufanya biashara, ukijenga nyumba sehemu yoyote, ukienda kununua shamba sehemu yoyote, chukua ardhi ya eneo hilo, chukua mchanga wa eneo hilo. Kuna maneno unatakiwa uyazungumze. Kwanza ni maneno ya Kiswahili kabisa, halafu pili kuna dua utaifanyia. Miongoni mwa maneno ambayo utayasema, utaiambia ardhi, mimi nataka nimakinike hapa, mimi nataka niwe mtawala hapa, mimi nataka nifanikiwe kwenye mambo yote nitakayoyafanya hapa. Kama unafanya biashara, iambie ardhi, nisikilize. Najua wakati nataka kuumbwa ulinikataa. Sasa sio muda wako tena wa kunikataa. Mimi ndio khalifa katika eneo hili, nataka unikubali na tufanye kazi kwa pamoja. Unaonekana kama mwendawazimu fulani ukiongea na mchanga, lakini wallahi nakupa hiyo siri, ikiwa utafanya hivyo unamakinika. Ukisafiri kwenda katika mji wowote, ukishuka tu tafuta ardhi ya mji ule, chota mchanga kidogo, iambie ardhi, mimi nimekuja hapa ni mgeni, nimekuja kufanya biashara, usinikatae kama ulivyokataa siku nataka kuumbwa, nikubali tafadhali, ili niweze kufanya mambo ya maana. Ardhi itakujibu, lakini wewe hutojua kama umejibiwa, na hapo utaona mambo yako yanavyokwenda vizuri sana. Kwa hiyo ardhi inaweza kutumika kumkomboa mwanadamu. Ardhi inaweza kutumika kukupandisha cheo. Kuna bwana mmoja alinijia akaniambia, shekhe, naomba dua nipandishwe cheo kazini. Tukafanya dua, yule aliokuwa bosi wake pale akafukuzwa kazi, kile kiti akaenda kukalia yeye. Sasa yule aliyofukuzwa kazi, ilionekana kwamba kuna makosa aliyefanya kwenye ile kampuni, akafukuzwa kazi, akapandishwa jamaa aliyomwombea dua. Akaja siku na sadaka yake, akaniambia, shekhe, nimekuletea hii sadaka hapa, nimepata kile cheo. Nikamwambia hatujamaliza. Akawa sasa hajanielewa kwa nini namwambia hatujamaliza. Kwa nini shekhe hatujamaliza? Nikamwambia hapo si alikuwa anakaa mtu kwenye hicho kiti? Akaniambia ndio. Nikamwambia huwezi jua huyo mtu hapo kanuilia nini na akasema nini na kaiambia nini ardhi. Kwa tunatakiwa sasa tukaikomboe ardhi, kama kuna maneno aliyesema mabaya tukaikomboe. Yule bwana akaona kama namletea ushirikina tu. Basi hakunifuatilia tena. Anasema siku ya tatu yule bwana aliyefukuzwa siku ya tatu akarudi pale ofisini. Kurudi kaenda mpaka kwenye kiti cha leo, bwana akamwambia, bwana kuna kitu changu nimesahau hapa kwenye drawer nini, na kweli kuna vitu alikuwa ameviacha, yule akavichukua akaondoka navyo. Kumbe siku ile yule bwana alichota mchanga wa ardhi ya ile ofisi akaenda kuufanyia mandingo. Sasa alikuwa ni lazima aurudishe pale, kwa akaurudisha ndani ya ofisi na wale hawajui kama imerudishwa mchanga kutoka kwenye ardhi ya hapa. Basi yule bwana mkubwa alokalia kile kiti akawa sasa ana shida moja, shida yake moja ni kusinzia. Yani kama hapa akikaa ameshalala. Mjaona watu wa namna hiyo? Yani akikaa tu kazini, akifika sehemu ya biashara analala, lakini akienda kuangalia game halali. Au wengine wakifika msikitini, msikiti mzima wanalala. Wachawi washausemea huo mtaa. Unajua mchawi ana uwezo wa kuzuia mambo ya kheri yasifanyike. Kwa hiyo inawezekana wachawi washasema hapa hatutaki wafanya ibada hapa. Kwa washainuilia vibaya. Nyinyi mnakwenda kujenga msikiti sehemu ambayo wachawi wamesemezea hiyo ardhi. Kwa mnajikuta msikiti mzima, nishakwenda sehemu mimi kuswali Ijumaa, msikiti mzima wamelala. Khatibu anahutubu kwenye membari na khatibu mwenyewe anasinzia. Imamu anaswalisha swala anasinzia. Sasa ni ibada gani tunafanya hizi? Kumbe kuna watu wamenuilia vibaya. Ukiona mahala mambo hayaendi, mambo yamekuwa mazito, magumu, basi pengine hiyo ardhi tayari imeshanuiliwa vibaya. Cha kufanya wewe unatakiwa uikomboe hiyo ardhi. Ndio maana wiki hii nitakuwa na operation komboa ardhi. Operation komboa ardhi yako, au operation jikomboe kupitia ardhi. Tutajikomboa sisi kupitia ardhi. Kuna watu mmebanwa, mnasumbuliwa, mna matatizo mbalimbali, kumbe sababu ardhi ndio inayowatesa, kwa sababu ilishawakataa toka kipindi kile. Na ukitaka kuamini kwamba ardhi huwa inakubali ama inakataa na huwa inasikia, sikiliza katika Suratul Bakara, katika Suratul Bakara aya nambari 126. Ukisoma Suratul Bakara aya nambari 126 utaona Nabii Allah Ibrahimu anaongea na ardhi. Bakara 126 zungumza na ardhi, anaiconvince ardhi ifanye kitu fulani. Anasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Ibrahimu alisema kumwambia Mungu, Mungu we jalia ardhi hii. Anaongea na ardhi akimwambia Mungu, Mungu ijalie ardhi hii amina, ardhi uwe ni mji wa amani. Anazungumza na nchi ya Maka. Nisikizeni vizuri, hizi nchi zetu hizi kuna watu tunawaita waasisi. Hivi tunajua waasisi wa hizi nchi zetu walizungumza nini kuziasisi hizi nchi? Walikamata ardhi wakazungumza nini kuziasisi hizi nchi? Angalia, Nabii Allah Ibrahimu ndio muasisi wa Maka, sio? Leo anaizungumzia ardhi, anaiambia Rabbi jal hadha baladan amina warzuqu ahlahu minathamarati. Mungu, hii ardhi ya mji huu wa Maka nataka kwanza wajalie watu wake wawe na amani ya kutosha, kisha warzuquhu na warzuq ahlahu, na hawa watu wanaoishi katika nchi uwarzuku mina thamarati, wape matunda ya kutosha. Lakini watakiwa kuwaruzuku ni kina nani? Man amana minhum, wale Waislamu tu. Nabii Ibrahimu anamwambia Mungu, ijalie hii ardhi iwe na amani na watu wake wote wapatie matunda ya kutosha, lakini amani hii iwe kwa Waislamu peke yao. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanaimwamini Mungu na wanaamini siku ya mwisho. Qal, Mungu akasema waman kafara, we ardhi usiwajalie, usiwe na amani kwa hao tu peke yao, usiwe na amani kwa hao tu peke yao. Waman kafara, na atakayenipinga pia mpe amani. Mungu alijua kwamba Ibrahimu anaongea na ardhi na ardhi inasikia na itafanya kama anavyotaka Ibrahimu. Ndio maana Mungu akamwambia, hapana Ibrahimu, usiwaombee waumini peke yao, ombea na hata wasio waumini pia wapate amani. Na ndio maana leo mnapata tabu bure, mnaona Wayahudi wanaingia Maka, wanakwenda kuweka vilabu sasa hivi, wanataka kuikaribia sasa hivi wako Saudia, wanaikurubia Maka, wanataka kutengeneza mabaa, wanataka kutengeneza nini, na wao watapata amani kwa sababu Mungu mwenyewe alisema, na hawa pia wasio Waislamu, wasiokuwa Waislamu nitawapa amani pia. Faumati'uhu qalila, lakini nitawapa starehe ndogo. Nitawapa starehe ndogo. Thumma tarruhu ila adhabi nari wa bisa almasir, kisha nitawatupa katika adhabu ya moto na ni sehemu mbaya ya kufikia. Hapa nimetaka nikuonyesha kwamba Nabii Ibrahimu aliongea na ardhi, aliambia ardhi, nataka uwafanye watu hawa wawe ni wenye kuamini, wawe waaminifu, lakini pia vile vile matunda yawe mengi. Na taban tunaona hivyo. Sasa inawezekana nchi zetu pengine kule sehemu ya Uzaramoni huko, pengine kuna mzee alikamata ardhi ya Uzaramoni akasema nataka Wazaramo wote wacheza ngoma tu. Inawezekana hivyo. Kwa kila mtoto akizaramo akizaliwa mcheza ngoma. Inawezekana kule Pemba kuna mtu alikamata ardhi ya Pemba akasema nataka Wapemba wote wawe wavuvi. Kila mtu anayezaliwa pale ni mvuvi. Inawezekana hayo ni matamshi yaliyotamkwa. Na ukitaka kuamini kwamba ardhi inasikia, nakupa mfano mwingine wa kikawaida tu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye yeye ni baba wa taifa la Tanzania pamoja na mzee Abeid Amani Karume, walipotengeneza muungano wa nchi mbili Zanzibar na Tanganyika, walitumia kuunganisha mchanga. Unadhani wale hawana akili wale? Yani wasitumie miti, wasitumie bahari ya huku na huku wakazichanganya. Kwa nini walitumia michanga? Kuna siri. Na ndio maana nyinyi pigeni hesabu zenu, angalieni. Kila anayezungumzia habari ya kuvunja muungano anavunjika yeye. Na muungano, kwa taarifa yenu, hauvunjiki ng'o, kwa sababu watu wanauvunja muungano kisiasa. Muungano ni kiroho, zimechanganywa mchanga wa Tanganyika na mchanga wa Zanzibar vikaunganishwa kiroho. Hamjui ile siku ambayo Nyerere, watu wangetaka kujua siri, kama Nyerere angekuweko leo, wanaotaka uvunjwe muungano mathalan, wangeenda kwa Nyerere wakamuuliza ulitamka maneno gani siku ambayo mnachanganya mchanga? Au wangeenda kwa mzee Abeid Amani Karume, wangesema kumwambia, bwana, ulitamka maneno gani wakati mnaunganisha ile michanga? Yale maneno mngeyajua nyinyi, mlitakiwa mtamke against ya yale maneno. Ardhi inahitaji kutamkiwa against. Sasa kuanzia sasa unaonisikiliza, nataka nimalize. Chukua mchanga wako wa kivuli chako, alafu tamka maneno yafuatayo. Kamata ule mchanga, Sema hivi: wewe ardhi, mimi ni fulani bin fulani, mimi ni khalifa, nimewekwa hapa juu ya ardhi ili nije kuwa kiongozi. Sasa kama kuna kazi unaifanya, sema katika kazi yangu fulani unaifanya nataka cheo. Kama wewe ni polisi, iambie ardhi nataka mimi niwe polisi mkubwa. Kama ni mwanasiasa, iambie ardhi nataka kuwa mwanasiasa mkubwa. Kama wewe ni mwalimu, iambie ardhi nataka kuwa mwalimu mkubwa. Kama wewe ni mwanafunzi wa chuo ama shule unasoma, iambie ardhi mimi nataka nifanikiwe katika elimu yangu, na utaona maajabu ambayo Mungu atakufanyia katika elimu yako. Nimetaka kulizungumza hilo ili watu walifahamu. Kwa kumalizia, ardhi inahusika sana kwenye mapenzi na mahusiano. Hii nitakuja kuitoa katika sehemu ya pili. Tutazungumza unawezaje kupata mpenzi bora, mume ama mke bora kupitia ardhi, na unawezaje kumtambua kwamba huyu niliye naye mimi na future naye au safari inaishia njiani, kwa kupitia ardhi. Kuna mchezo utaufanya kwa ardhi, ardhi itakupa jibu kwamba humo hamna kitu ama humo ndio mahala pake. Katika episodi inayokuja tutazungumzia namna ya kujua mpenzi bora, mke bora, au mume bora, au rafiki bora, au ndugu bora, au biashara bora. Yani kitu fulani unataka kukifanya, unataka kukijua sasa kipo kwenye renki gani? Basi tutakuja katika episodi inayofuata. Kwa leo naomba tuishie hapa, tuangalie sana siri zilizomo ndani ya ardhi, kwa sababu ardhi ina habari zake na haijazitoa, itazitoa siku ya Kiyama. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.